Vita vya uwindaji haramu vinastahili ukakamavu barani Afrika. Na katika mbuga ya Lewa, maafisa usalama waliopata mafunzo wako hapa kwa dhamira ya kuwakabili wawindaji haramu ili wasiwaangamize vifaru na ndovu ambao wamo katika hatari ya kuuawa.
Ndovu ziko mbele yetu, kwa hivyo tukae macho, lakini tuendelee tu.
Juhudi hizi za kutumia silaha zimechangia pakubwa utulivu katika mbuga hiyo. Hata mwaka uliopita hakuna kifaru aliyeuawa, ila bado wawindaji haramu wamo katika misako porini.
Kwa mfano, faru tana dalili ya kukwisha katika hii dunia yetu. Kuna faru tabaki kwa watoto wetu, bora anaendelea kutumika na hiyo watu ya ng'ambo.
Ndovu hao wana pembe ambazo zinahitajika sana upande wa mashariki ya mbali, hususan Uchina. Na ndio sababu wawindaji haramu hapa Kenya kila mara wanajaribu kuwawinda kwa sababu ya kutafuta hela. Hata hivyo, ili kuwalinda kikamilifu wanyama hao, mbuga ya Lewa inahitaji zaidi ya bunduki na walinzi.
It's a genuine passion that he has for Africa and for conservation.
What a memory.
Inahitaji watu kama Bwana Tom Lalampaa
I'm thrilled to announce that the winner is Tom Lalampaa.
ambaye aliwaokoa vifaru wengi na hata kutuzwa na familia ya Malkia wa Uingereza.
Niki. Niki. Niki.
Na wale wanaowalinda wanyama waliookolewa mikononi mwa wawindaji haramu kama vifaru wanahakikisha kuwa wako salama.
Mtu ambaye anakona nia ya kuua mnyama kama rhino na mwenye anaua, nasikia mbaya sana na inaniuma kwa roho.
Bila shaka, ili kuwalinda vifaru katika mbuga ya Lewa, juhudi nyingi zinahitajika. Paul Nabiswa, BBC.